Pate nasaha za taasisi, alafu atafuata mudir kutupa kalima yoyote. Shukran zitatolewa na wanafamilia wenyewe ili tuelekee katika swala. Kwa Sheikh Hassani bin Nyange, mshauri wa mudir, waliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Zangu tuliohudhuria, nadhani mwelezaji kaeleza, yangu mimi ni nasaha kwa taasisi yetu. Nadhani pia nasaha za baadhi ya mashehe zimetugusa katika taasisi yetu ambayo ni subra. Wana Rashadi, nadhani tumekutana ndani ya mwaka mmoja, tumekutana na vizito vitatu. Tumeondokewa kwanza na mudarisi wetu ambaye ni Ustadhi Abdussamad bin Sheikh Muhammad. Baada ya hapo hatukuchukua muda mrefu, wakati maumivu bado yapo, mkuki ule ukachoma tena pale pale tena na zaidi ukatokeza ng'ambo ya pili, wakati tupofiwa na muasisi wetu, mzee wetu, mlezi wetu. Lakini tukumbuke tu, kwa sababu watu wakubwa hubashiria yaliyopo na hata yanokuja baadaye. Sote ni mashahidi wana Rashadi. Narudia hili nishaizungumza kwamba kwenye 40 ya Ustadhi Abdussamad, Sheikh Muhammad, kwa kujua udhaifu wa wanadamu ulivyo, alitueleza wana Rashadi kwamba kuondoka kwa Abdussamad, msije kwanza mkatia itikadi aina yoyote kwamba kaondoka kwa sababu ya hili, hakuna hilo alitueleza. Na kuondoka kwake haina maana ndio taasisi itakuwa ndio imeshakufa, kama ninavyoambiwa kwamba namtengenezea mwanangu. Na si yeye tu, hata nitakapoondoka mimi nasema Rashadi ndio imekwishakuwa hivyo, ndio imekwishaendelea hivyo, haitorudi nyuma bali itakwenda mbele. Maneno hayo alitueleza Sheikh Muhammad. Na bado Mungu anatuonja tena. Wakati huo huo keshaondoka, tumepanga safu ya uongozi, tukaona tuna walezi wetu watatu, Sheikh Yunus, Sheikh Zahoro na Sheikh Omari. Hawa wako nyuma yetu, hawa ndio wenye kauli ya mwisho. Mwenyezi Mungu akamdokoa huyu wa katikati, huyu ambaye ni Sheikh Zahoro wa mwanzo, ambaye huyu ndio alikuwa anatembea sana kutokana na afya yake, kwa sababu ule mwili wake alikuwa wamtuma kwenda popote pale. Sheikh Zahoro huwezi kumpeleka kwendoe huyu, hawezi kupanda hata kichuguu. Kadhalika na Sheikh Omari kutokana na afya yake. Lakini Sheikh Zahoro alikuwa tupanda naye kwenye milima mpaka kwa mikono anapanda. Tumeonjwa onjo ambalo linahitaji subira ya hali ya juu, na ili tuweze kuvumilia subira ile, turejee yale ambayo yaliwakuta watu wakubwa. Sote ni mashahidi kwamba kile takavyokuwa tumeonjwa, lakini Nabii Ayubu ni zaidi kuonjwa kwake. Yeye alifiwa na watoto wake wote kama sikosei. Baada ya kufiwa na watoto wake, alafu pia Mungu akamletea maradhi, ikawa mwili wote watoka funza. Lakini cha kwake yeye ilikuwa ni subra tu. Nabii Ayubu kwa subira yake Mungu alimwondolea yote na akampa neema ambayo hakuitarajia. Niwaambie wana Rashadi, kwa vitatu hivi vizito vilivyotuondokea, tuseme ndio nguvu sasa yaanza tena upya. Hakuna kwamba pajapo Sheikh Omar asema naona baada ya wenzangu ni mimi, inawezekana wewe tukakuacha wewe tukaondoka sisi, kwa wewe bado wadunda. Swala la kifo liko chini ya himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nina imani kwa baraka Za mudiri, kwa radhi zake mudiri, mudiri naye kwa radhi ya mzazi wake Sheikh Suleimani, sisi hatutorudi nyuma, na Rashadi ndio itakuwa ya paa kuliko hata helikopta.
Sallu ala Muhammad.
Hakuna kufa moyo. Walimu, endesheni usomeshaji wenu, ni mwasomesha mpaka saa 2, naomba mwende mpaka saa 6 ya usiku. Taasisi yasimamishwa na kusoma, haisimamishwi na maneno wala majengo. Somesheni elimu ya Sheikh Muhammadi, somesheni elimu ya Sheikh Suleimani ili apate mafanikio yake huko aliko. Mimi lengo langu kuambia msife moyo, hii ni mitihani yampata yoyote, na tuione ni midogo zaidi katika mitihani, na tuone kwetu sisi ni kheri zaidi katika mitihani hii, na tuone kwetu sisi ni neema kubwa zaidi katika mitihani hii. Yawezekana kuna ambacho Mungu atakatuletee baada ya kujua imani yetu imelala wapi. Subra imezungumzwa sana, mimi nisizidishe sana maneno kulingana na wakati. Kwa maneno haya machache niseme wa hadha, assalamu alaikum wal afwa.